Yeah. Asante DJ. Asante. Sasa, si ndio? Nafikiri ya kuwa tufanye advertisement za mapambano, japokuwa Mwagito TV nadhani vitu vyote hivi vimesharuka on, pia kupitia group zao za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia kupitia group lao la WhatsApp la Mwagito TV online na channel yao ya YouTube nafikiri iko muda wote inapatikana, si ndio? Wenye simu za Android wanapata update zote za Mwagito, lakini pia wanapata update zote za mapambano haya ambayo leo yanafanyika hapa ndani ya Kabuku Makuti. Sasa nipende kutangaza jambo kubwa, Maneno kutoka Mkonga ambaye amepiga mapambano manne, ameshinda mapambano matatu, amesuluhu pambano moja. Na kabla ya pambano, naomba tutafanya kitu kidogo sana kuhakikisha tunanogesha ladha ya hapa ndani. Maneno, utasimama upande wa red corner hapa ambako mtu wetu wa photoshoot amesimama, lakini pia timu yako itakuwa pale nyuma. Napenda sasa mabibi na mabwana kumleta kwenu, na huyu sio mwingine nimlete kwenu Dibala kutoka Muheza. Huyu amepambana mapambano matano, ameshinda mapambano matatu, amesuluhu moja, amepoteza moja. Popote ulipo, Dibala kutoka Muheza, nafasi ni kwako. DJ, naomba uniletee.
Jirushe, jirushe, rushe. Siku duniani unataka dem, wapo wembamba, wapo wenye mgongo, hauna cheza pu. Okay, twende nikakuonyeshe kiwango. Kama unataka kwenda kwenu nenda, wenzako wanajituma limradi.
Wow, DJ. Asante sana, asante sana Mr. DJ. Sasa mratibu, naomba viti vile vitakuja wakati wa break. Pambano likiwa linaendelea visitumike kama silaha. Naomba kile cha red corner kirudi hapa na hichi cha blue corner kiende kule, lakini vikae kwa nje. Alafu wakiwa black, pambano hili naomba niwalete hapa mbele karibu yangu. Popote ulipo, Maneno, sogea karibu yangu. Lakini pia ndugu yangu huyu mwingine kutoka Muheza, Dibala, naomba sogea hapa. Mtageuke kule tuje tupate picha kwanza. Kuu, mabibi na mabwana, napenda kumtangaza Maneno kutoka kwa Mkonga, anyosha mikono juu watu wakujue. Lakini pia mabibi na mabwana, nimtangaze Dibala kutoka Muheza, naomba anyoshe mkono juu. Na tayari vipimo vya uzito kwa kufuata sheria za mapambano vimeshathibitishwa na vimeshapewa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea sana, zaidi ya kwamba kuweni makini sana ili muendelee kufurahia pambano hili. Asante sana.
Okay, makofi kwake. Huyu ni red corner, arudi kwenye nafasi yake. Lakini nipende kumtangaza Dibala, nafasi ni kwako, dakika moja. Unamwambiaje mpinzani wako?
Mimi sina maneno ya kumwambia mpinzani, sema mchezo tunaupenda, washabiki mtafurahia mchezo.
Asante sana, naomba rudi kwenye blue corner. Na sasa kamisa na refari wa mchezo huu watakwenda pamoja na majaji, tuwe tayari kwa ajili ya kuanza kufuatilia pambano hili na kumpata mshindi, lakini pia kama kuna matokeo mengine tuweze kuyathibitisha kwa umakini. Refari, endelea na utaratibu.
Mabondia mmefanya mazoezi vya kutosha, sheria mnazijua. Usimpige mwenzio underbelt, usimpige mwenzio kwenye kichogo. Bondia, Ukimpiga mwenzio akienda chini, nenda kwenye kona yako. Ukisimama pale pale, mimi sihesabu, sije ukalaumu ukaona wewe urefa vipi. Mimi nafuata sheria. Sawa? Ukimpiga mwenzio panchi ameenda chini, we kimbia kwenye kona yako ndio niweze kuhesabu. Lakini ukisimama pale pale, mimi sihesabu. Umenielewa? Tii sheria. Hivyo yani.
Okay, raundi ya kwanza imekwenda kukamilika. Kitu amesema akayo. Haya, hiyo ni raundi ya kwanza.
Unacheza ngumi unaogopa, unarudi miguu nyuma vipi? Ngumi cheza, acha chongo, ngumi zenu za video niliwaambia wadogo zangu.
Ukiwa unaendelea kushuhudia mpambano live hapa, wale waliokuwa nje waendelea kufanya malipo kuingia ndani. Ndondi imeanza kupigwa, ndondi inapigwa kweli kweli. Cloud ya mashabiki imeendelea kupanda, cloud imeendelea kupanda kweli, na ndondi inapigwa kikweli kweli.
Sikilize, miguu unavyotoa nilikwambia toka kule nje, usitoe miguu hivi. Unatoaje miguu hivi?
Okay, mabibi na mabwana, raundi ya pili imekwenda kukamilika online. Kwa sasa ukiwa na simu yako, kama una jamaa yako yuko mbali, mwambie aingie YouTube, na tuko na channel yetu ya YouTube ambayo inatupa matangazo haya na mapambano haya moja kwa moja live kabisa kupitia Mwagito TV. Hawa Mwagito TV wako na production kubwa kwa ajili ya kupiga picha za aina zote, za sherehe za aina zote.
Okay. Mabibi na mabwana, raundi ya tatu. Okay. Okay. Hapa niko na matokeo ya blue corner na red corner. Na hapa niko na ubao ambao unanipa maelekezo, na sio maneno yangu, sio mapenzi yangu, ni pointi ambazo zinatoka kwa majaji. Na jaji namba 1, jaji mwandamizi ameshanikabidhi kibali cha kutangaza matokeo ya pambano la pili la usiku wa leo. Okay, pambano letu lilimkutanisha Maneno kutoka kwa Mkongo ambaye yeye alikuwa ni red corner, lakini mpinzani wake alikuwa ni Dibala kutoka Muheza ambaye yeye alikuwa ni blue corner. Maneno ambaye ni blue corner kupitia pointi za majaji. Red Nilonge nisilonge? Niseme nisiseme? Mabibi na mabwana, napenda kutangaza kwenu hapa ni Red Corner kutoka Muheza, Dibala, yeye ana pointi 65. Makofi kwake, makofi tena. Hapa nimalize sasa, nimalize meza kuu, lakini pia na wadau wote wapenda burudani hizi za ndondi, napenda kuwatangazia matokeo ya Blue Corner, maneno kutoka kwa Mkonga, pointi 80.
Tangazo maalum toka kwa DJ alopoteza fungo gari hapa aje.
Napenda kumtangaza kwenu maneno kutoka kwa Mkonga ambaye alikuwa ni Red Corner, ni mshindi wa pambano hili la pili usiku wa leo.
Yeah. Aha. Ruka. Aha. Jirushe. Wacha kusita. Aha. Ruka. Aha. Ruka. Ruka. Aha. Kona zote za mji wote wametinga hapa. Kwenye mapumba na wachumba ndo wanaochapa. Na wajirushe jirushe. Wacha kusita.
Okay. Sasa naomba mabondia wote wawili waje hapa.
Asanteni. La kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano langu salama, lakini katika yote naomba mnisamehe washabiki wangu, nilikuwa naomba mnipe nafasi nyingine nipigane na bondia huyu nijirudie, nirudiane naye.
Okay, hayo ni maneno kutoka kwake Dibala kutoka pale Muheza, ambaye yeye amekwenda raundi zote nne zenye dakika 3 kwa pointi 65. Na sasa namleta kwenu azungumze kwa angalau maneno ya dakika 2, maneno kutoka kwa Mkonga ambaye kwa raundi zote nne zenye dakika 3 3 amekwenda kuibuka na pointi 80 ambazo zinakwenda kumpa ushindi wa pambano hili. Karibu sana.
Kwanza kabisa namshukuru pia kocha wangu na pia nashukuru watu wote walio hapa. Umeona? Lakini pia kikubwa mimi nikishinda game huwaga mara nyingi silei sana mwili. Umeona? Sababu najua kesho na kesho kutwa yananikuta kama haya ambayo yananikuta sasa. Kwa hiyo kikubwa pia ni kujipanga. Huyu bwana mdogo kama anataka kujirudia tena na mimi au sio? Mwambie anihonge, anipe hela yani. Ili siku nyingine kuja kurudia kwenye game nimtolee angalau apate sare, lakini akija hivi hivi anakuja kufa kabisa hapa hapa Kabuku. Asanteni sana.
Okay. Makofi kwao, makofi kwao. Okay. Sawa, sasa kinachokwenda kufuata tamu hii nikiwa na timu yangu ya majaji, nikiwa na refari wangu tunakwenda breki, lakini timu hii pia nipende kuwatangazia kifuatacho. Tunakwenda kupata burudani kidogo ya mziki, lakini wale wasanii ambao wanakwenda kuperform wakati huu tunakwenda mapumziko, naomba muone DJ alafu tuweze kuendelea.